Nasemaje? Nasemaje? Nataka 102 umrudishe katika hali yake ya kawaida. La kwanza hilo. La pili, pia ninataka umrudishe 400 katika hali yake ya kawaida. Vinginevyo kiru unenimanya tinitangwani na nefumie hiyo.
Adhabu yako imeisha. Sasa ili liwe fundisho, la sivyo nitakugeuza kambale.
Asante sana Profesa.
Mrembo Martha, ndo naondoka? Amnisaidii? Namba tabu kujelo basi nikatie mafuta pikipiki yetu hii.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Akitendawili cha mapenzi kutegua ni kupendana, nami peke yangu siwezi. Si unajua nakupenda sana, nifundishe mapenzi.
Mume wangu, naona umeshakuwa tayari. Nikutakie kazi njema.
Asante, lakini leo siendi kazini. Naenda Kibaha kwa shangazi na mazungumzo naye kidogo.
Mbona ghafla hivyo mume wangu? Hata kunipa taarifa ili nikuandalie chochote kitu mpelekee shangazi. Unaendaje kwa shangazi ukiwa mikono mitupu?
Usijali mke wangu, barabarani kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo nitamchukulia chochote kitu, nitampelekea kwa ajili yake.
Kusio kuna mke mwenzangu huko alafu mimi sijui.
Umeanza wivu wako sasa. Unajua wewe ndo asali wa moyo wangu, kipenzi cha roho yangu. Naanzaje kuwa na mwanamke mwingine mama?
Zamani tulikuwa tunasema hayo ni maneno ya kwenye kanga, lakini sasa hivi tunasema hayo ni maneno ya wanaume. Mnajua kutupanga sana nyinyi.
Basi mama, mimi siendi. Acha nimtumie nauli aje nizungumze naye hapa hapa nyumbani.
Mume wangu, mimi nilikuwa nakutania tu, nakuamini sana sana mume wangu. Wewe nenda tena, kufika huko mwambie nimemisi sana shangazi yangu.
Basi sawa, acha mimi niende. Nilikuwa sitaki niondoke hapa ukiwa umenuna mpenzi wangu.
Hapana, siwezi kununa mume wangu.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Bye.
Bye.
Si unajua nakupenda sana, nifundishe mapenzi, nipende nikuenzi, peke yangu siwezi.
102. Naona profesa amelisikia onyo langu.
Onyo lipi?
Nilimpa amri kwamba akurudishe katika hali yako ya kawaida, au unahisi kwamba nilikuwa sijui kinachoendelea?
Hajafanya hivyo kwa sababu ya onyo lako. Unamjua profesa, akiamua lake hakuna kumpinga.
Kwa hiyo hizi siku mbili tatu ulizokuwa mfupi na akili yako pia imekuwa fupi, mimi na profesa ni nani mkuu wako? Hivi unahisi ni nani ambaye anaweza kupinga amri yangu?
Nilikuwa nasema
Kaa kimya. Unamsifu profesa mbele yangu ili iweje? Tena kuwa makini na hiyo tabia yako, la sivyo maini yako ni tayala kwa ugali, kwa sababu yamejaa upuuzi, hayafai kuliwa kwa pilau.
naomba nisamehe mkuu.
Kuna kazi nataka nikupe, ila kwa sasa nenda nyumbani kwanza, kwa sababu wazazi wako wanataka kwenda polisi, kwa sababu ni muda mrefu hawajakuona.
Sawa mkuu.
Mwanangu, mbona ghafla bila taarifa?
Hamna shangazi, nimeamua nije nikufanyie surprise kidogo.
Mwanangu, surprise za mjini unatuletea sie vijijini huko. Haya, karibu mwanangu.
Asante, karibu wewe, maana mimi nimefika muda mrefu sana.
Eh? Haya, ngoja niweke baskeli.
Ngoja nikusaidie basi.
Umechoka. Ni baskeli yenyewe mizito hii mwanangu.
Hapana, acha tu shangazi, acha.
Peke yangu siwezi, baby.
Umechoka.
Anifundishe mapenzi, nipende nikuenzi, bila wewe siwezi, baby. Hatukipata tukikosa, sawa, sutanivumilia, sawa, ni wangu my dear.
Bado hujaondoka na hilo kopo lako, eti pikipiki.
Kwa kuwa profesa akakurudisha kwenye urefu wako. Ndio ipi piki yangu na leo nakopa, au sio?
Tena nina hasira na wewe. Vitu vyote ulivyonifanyia ndani ya siku 3 lazima nilipize kama kisasi.
Sasa nini cha ajabu hapo? Au unajiona mtoto? Tulivyokuwa tunafanya haukulalamika. Sasa hivi ndio naona unaonewa. Au basi. Niambie mkuu anasemaje?
Nataka kunipa, ila niende kwanza nyumbani.
Sasa angalia, usije kaingia kwenye mziki wa profesa.
Sirudi tena, maana safari nyingine sijui atanifanya nini.
Alisema atakugeuza kambaye. Umesahau dakika mbili hizi tu.
Cha mapenzi kutegua ni kupendana, peke yangu siwezi, unajua nakupenda sana, nifundishe mapenzi, nipende nikuenzi, peke yangu siwezi, baby.
Unaenda nyumbani?
Anifundishe mapenzi, nipende ni
Kuna nini? Mbona unanitisha? Au umeshagombana na mkeo?
Hapana shangazi, ila kuna changamoto tunazipitia kwenye ndoa yetu, na inavyosemekana chimbuko la matatizo yote yanatokana na familia yangu.
Kuna nini? Mbona sikuelewi?
Hata mimi pia sielewi shangazi. Ndio maana nikaona bora nije hapa kwako. Huenda kwa sababu wewe umetangulia kuliona jua, kuna vitu vingi utakuwa unavijua zaidi yangu.
Kitu gani hivyo? Mbona sivielewi?
Naomba tu uwe mkweli shangazi. Kwenye familia yetu kuna kitu gani kinaendelea? Au kuna mambo gani ya chini chini ambayo yanaendelea? Na hayo mambo mimi siyajui, kwa sababu mimi na mke wangu ndo wahanga wa haya mambo.
Mimi naona huyo mtu aliyokuambia mambo hayo imekudanganya au anataka kuvuruga familia yetu. Hakuna kitu chochote.
Hapana shangazi, hiki kitu sijaambiwa na mtu mmoja, bali zaidi ya watu watatu, na kila mtu ananiambia niwe makini sana na familia yangu. Sijajua nini kinachoendelea nyuma ya pazia.
Kwani baba yako anajua hizi taarifa?
Nilimuuliza, lakini hakunipa majibu ya kuridhisha. Sasa nikasema nije kwako, huenda kuna chochote ambacho unakifahamu shangazi.
Familia yetu haina tatizo lolote. Kama kuna mtu kakwambia hizo habari, basi jua ni muongo. Kuwa na amani mwanangu, hakuna familia inayokosa mitihani.
Lakini hizi taarifa zimeanza kuzidi mpaka sasa naanza kuhisi kuna mkono wa mtu. Mimi siwezi kufumbia macho hili swala. Lazima nifuatilie mpaka nijue mzizi wa haya mambo.
Kuwa na amani, hakuna tatizo lolote.
Basi sawa shangazi. Mimi nilikuja tu kutembelea, lakini pia nikuulize haya mambo. Madam umeniambia kwamba mna tatizo, basi acha mimi niende.
Ah, mwanangu, huwezi ukaondoka hivi hivi. Mimi ngoja niende ndani nikakuangalie kazawadi umpelekee shangazi yangu. Haya, kazawadi aka mpelekee shangazi yangu.
Asante sana shangazi. Lakini pia usijali, nikifika hapo barabarani juu kuna message utapokea kwenye simu yako. Naamini kuna muamala utaingia. Naona hapa mtandao wangu uko chini kidogo.
Haina shida mwanangu. Kuwa na amani baba.
Oho, afadhali nimekuona, maana hii safari ilikuwa ni ya kwako
Oh, kuna tatizo gani mkuu?
kabisa. Unauliza kwamba kuna tatizo gani? Umeshasahau kwamba nilikupa homework ya kuleta nyama ya mke wa Mwina na bado mpaka sasa hivi hujaleta.
Mkuu, hili swala bado nalifuatilia, nipe muda kidogo.
We kawaida yako una kipaji cha kuomba muda kidogo. Kila unapoagizwa hukosi sababu juu ya sababu. Sasa ndugu yangu, nasemaje? Nasemaje? Ninakupa masaa 12 uilete nyama ya mke wa Mwina, au kama sio hivyo basi uilete ya kwako tuile kwa pilau.
Lakini mkuu,
Nimemaliza, kilichobaki ni kwako. Hiyo nyama uiete usiiete, ebakie niwe changu mina keja, yabakeni yako wethawe tunela na pilau.
Odi. Odi. Sandra nimemkuta.
Hiyo ndo salamu.
Habari za saizi?
Hivyo ndo inavyotakiwa tuishi sasa. Nikusaidie nini?
Shida yangu ni Sandra. Sijui kama nimemkuta.
Sandra hayupo. Hii siku ya tatu sasa, na kila nikimpigia simu yake simpati kabisa. Isitoshe, sijui ameelekea wapi.
Wewe ni nani yake?
Oh, mimi ni mdogo wake. Na wewe je, ni nani yake?
Afadhali nimekukuta. Sandra yupo wapi?
Abi, bila hata salamu.
Salamu tunasalimiana kila siku. Hilo sio muhimu kwa sasa. Niambie, Sandra yupo wapi? Kwa sababu nimetoka nyumbani kwake, nimemkuta mdogo wake tu.
Na mdogo wake kakwambia nini?
Anasema hajui lolote na Sandra ameondoka na takriban siku ya tatu sasa. Hajulikani yupo wapi.
Kiukweli Abi, hizo taarifa zinanichanganya kwa sababu hata mimi mwenyewe sijui wapi alipoenda.
Suzi, wewe unajua kila kitu. Unanificha. Unanificha. Sasa nisikilize kwa makini. Mimi ni Abi Batazari. Sijawahi kufichwa na jambo lolote.
We baba wewe. Unanitafuta. Nimekwambia sijui Sandra alipoenda. Unanilazimisha. Maswali mengine mbona simple like that?
Hapa inabidi kama njia imeshindikana.
Siku zote mbio za sakafuni huishia ukingoni. Pole sana na safari.
Profesa, siku zote maneno yako yanaonekanaga kuwa ni ya kawaida, lakini kumbe ana ujumbe mzito ndani yake.
Hiyo zawadi yako nimeipenda. Nahisi itanifaa mimi kuliko huyo mkeo.
Tayari unajua kuwa ni zawadi ya mke wangu. Sasa naanzaje kukupa? Hii zawadi imetoka kwa shangazi.
Wanasema zawadi haizawadiwi. Ni bora hii zawadi ukanipa mimi.
Naomba unipatie.
Lakini
Sio kila kizuri ni kitamu. Vingine ni vizuri, lakini madhara yake huwa ni kifo.
bado sijakuelewa Profesa. Unamaanisha nini?